Karibu katika kipindi chetu cha Wito Wangu, ambapo kikubwa ni kuweza kufahamu safari hii ya wito, na kwako imekuwa ni safari njema kabisa ambayo Mungu ameibariki mpaka leo hii upo hai, na hapa tunapoongea waamini wanafurahi sana na wanakupongeza kwa mwaka huu ambapo unatimiza miaka 50 ya upadre.
Asante.
Hongera sana kwanza kwa hilo.
Asante, tunamshukuru Mwenyezi kwa baraka hii.
Amina. Lakini tunapozungumzia miaka 50 hii ya upadri ambayo ndani yake kuna uaskofu, ukardinali na mambo mengine mengi sana. Nafikiri kikubwa kwanza sisi tunatamani kufahamu kabla ya safari hii ya upadri haijaanza, historia tunapomzungumzia Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ni nani, alizaliwa wapi, aliishi katika familia gani, na hata kuweza kuanza safari ya wito ilikuwaje?
Ndiyo. Asante, mimi nimezaliwa katika kijiji kinachoitwa Mwazie kule jimbo la Sumbawanga na ni makao ya parokia penye ndio kusema mimi sikuzaliwa Kigangoni au mahali gani, lakini nimezaliwa pale parokiani.
Ndio. Sumbawanga. Parokiani.
Mimi ni mtoto wa sita kwa kuzaliwa, lakini tulibaki kati ya watoto 9, lakini wapo wawili waliokufa mapema sana wakiwa wadogo kiasi kwamba mimi sikuwaona, walikuwa wamesha fariki mimi nilipozaliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukabaki 7 tulioishi mpaka kufikia utu uzima.
Ndio.
Na baba yangu kama vile mama yangu wote wawili walikuwa ni Wakristo waliobatizwa, wakibatizwa kama watoto wadogo wao tayari, isipokuwa wazazi wao ndio walio tunaweza kusema waliongoka kutoka imani za jadi na kuingia katika
Ndio. Ndio. Imani ya Kanisa Katoliki.
imani ya Kanisa Katoliki.
Ndio.
Na kwa hiyo kwao hakukuwa kitu cha kushangaza au cha kushtua sana walipoona kwamba ndani yangu kuna maelekeo ya wito wa upade. Hivi kwa muda wote siwezi kusema nilipata pingamizi wala kutoka kwa wazazi wangu au hata kutoka kwa babu na bibi.
Ndio.
Wote walifikiri ni wazo zuri, lakini walijua kwamba kama Mungu hajamuita ataishia mahali fulani, ambayo ni jambo la kawaida kabisa.
Utaishia mahali fulani. Na kuzaliwa ilikuwa ni mwaka gani?
Nimezaliwa mwaka 1944 tarehe ya 5 ya mwezi Agosti.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo ni mpaka tutakapofika Agosti ijayo itakuwa ni miaka 77 ya umri.
Ndio. Oh, hongera sana.
Ndio, lakini tuseme hiyo ndio nani background ya kuzaliwa.
Ndio.
Tulikuwa katika watoto 7 tulioendelea kuishi, tulikuwa wavulana tulikuwa watatu,
Ndio.
tulikuwa 4 na kina dada zetu walikuwa watatu.
Dada walikuwa watatu. Ndio.
Kwa hiyo tukawa na jumla. Mzaliwa wa kwanza kabisa alikuwa ni dada yetu ambaye ameishi mpaka miaka ya karibuni alipofariki. Na huyu alikuwa ana mchango wa pekee kwa ajili ya wito wangu, kwa maana ya kusema alisaidia sana.
Ndio.
Akiwa bado binti mdogo alikwenda kwa masista wakampatia nafasi ya kusoma, akapata cheti cha walimu miaka hiyo, miaka ile ya zamani. Na huyo kwa mapato yake aliyokuwa anapata ndio
Alikuwa akisaidia.
alikuwa akisaidia, na alikuwa ameweka ni kama nadhiri kwamba ni hataolewa mpaka ahakikishe kwamba mimi nimeendelea katika safari ya wito wangu kiasi kwamba sitashindwa kwa sababu sina fedha ya kulipa.
Mm. Mhm.
Maana yake alisema atakaa bila kuolewa, na hivi kweli amekaa bila kuolewa mpaka mimi nimeingia seminari kuu.
Na katika ahadi yake hiyo, wakati anakaribia kuitimiza, wewe ulikuwa umeenda seminari kuu moja kwa moja au kuna madarasa ya awali ambayo ulipitia huku kawaida kabla ya kujiunga na seminari katika hatua za shule?
Ndiyo, ndiyo. Katika hatua za shule zilikuwa katika shule ya msingi pale parokiani.
Ndio.
Alafu ikiwa mdogo kabisa tukaingia katika mfumo wa kujiandaa kwa upade, kwa maana ya kusema tangu darasa la 4 nilikwenda kwa malezi ya upade, na mmoja kati ya wale walionilea kwa level ya darasa la 4 alikuwa hayati Askofu Karolo Msakila.
Mm. Mm. Ndio.
Alikuwa paroko wa parokia ya Ipito, ambapo mahali pale walikuwa Baba Askofu James Sido alikuwa ameanzisha ni kama preparatory seminary.
Mm. Ndio.
Basi nikawa pale, tulienda pale, tulitoka vijana, kundi zuri la vijana kutoka parokiani kwetu, na tukaenda hapo kwa mwaka mmoja.
Mm.
Alafu baada ya mwaka mmoja tukaenda seminari ndogo, bado ni ndogo, kule Karema.
Ndio.
Na kule Karema tumekaa miaka 2, alafu baadaye ndio tukaingia seminari ya Kaengesa Junior Seminary.
Junior Seminary.
Alafu kutoka pale ndio baadaye mwaka wa 65
Mm.
nikaanza masomo ya falsafa na kule Kipalapala.
Ya falsafa. Oh.
Lakini basi ni katika kipindi chote hicho kulihitajika daima kutoa pesa kama school fees na nini.
Pesa. Mm. Nauli muda mwingine.
Ndiyo.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi chote hicho dada alikuwa ameona kwamba nani labda Mwenyezi Mungu ananiita kwa upande, asema sitaki huyu mdogo wangu ashindwe kuwa padri kwa sababu ya kukosa fedha.
Alikuwa aishindwe fedha. Mm.
Walau hata kama nakaa bila kuolewa, hata
Mm.
napashwa kutoa kila nilicho nacho nitatoa mpaka afikie nani
Mm. Mpaka afikie upadre.
upade, mpaka afikie kiwango kile ambacho Mungu anataka afikie, na wakati huo asiwe anashindwa kufika kwa sababu ya kukosa fedha.
Mm. Ndio. Mm. Na safari wakati imefika pale Kipalapala falsafa, ulikaa kwa miaka mingapi kwa falsafa na baada ya hapo ukaelekea wapi?
Ndiyo, ndiyo. Falsafa ni miaka 3 na teolojia ilikuwa hapo hapo Kipalapala.
Ndio. Aha.
Wakati ule tulikuwa ilikuwa ni seminari kuu moja tu.
Mm.
Basi baada ya miaka 3 ya falsafa kafanya tena teolojia miaka 4, alafu ndio ikaja na upadri.
Teolojia miaka 4.
Tuseme mwaka wa teolojia wa 3 kapata ushemasi, alafu baadaye kwa mwaka wa kumalizia wa teolojia alafu tukawa mapadri.
Mm. Oho.
Ndiyo,
Sasa hebu tukumbushe kidogo mwaka ambao unapata upadrisho, nafikiri 1971.
ndiyo,
Wakati unapata upadrisho ilikuwaje ile siku, na kama dada ahadi yake ilitimia kwamba awe na wewe na asifunge ndoa mpaka wewe utakapotimiza ahadi yako ya kuwa padre?
ndiyo, ndiyo. Kama nilivyokuwa nimeanza kugusia ni kwamba alipojua kwamba nimeingia seminari kuu, ambapo kule hatukudaiwa kulipa wakati ule tena, madai ya malipo ya school fees yalikuwa ni kwenye seminari ndogo, kuanzia preparatory na ile seminari ndogo ya Kaengesa Mpaka mwaka wa ule wa 65, tuseme 64 nilipokamilisha form 4, halafu nikaingia nani seminari kuu.
Ndio. Ndio. Ndogo. Mm. 5.
Basi wakati huo akajisikia yuko huru
Yuko huru.
kuolewa, maana sitahitaji tena kwa namna pekee msaada wa fedha kutoka kwake, kwa sababu ilikuwa ndio mpango wa jimbo na mpango wa seminari kwa ujumla, kwamba kule kwenye seminari kuu tulikuwa hatulipi school fees. Hakukuwa mchango kutoka kwa wazazi wala kutoka kwa familia. Tofauti ni wazi na siku hizi. Siku hizi nadhani kuna michango ambayo inapaswa kufanywa, isipo kama sio ya familia itakuwa ni michango kutoka majimboni,
Majimboni ndio.
na hii ndio inaendelea kwa wakati huu. Sasa ni wazi baada ya mimi kuingia seminari kuu ndipo alipoamua kuolewa na akaolewa, lakini alikuwa tayari ameshakuwa mtu mzima sana.
Ndio.
Hivi ilibidi atoe sadaka kwa kutekeleza lile lengo aliyokuwa nalo na ahadi yake.
Ahadi yake. Ni kweli.
Ndiyo,
Ni tunafurahi kusikia hivyo. Pengine wengine walikuwa hawajui kwamba haya mambo yalikuwa yameanzia hata ndani ya familia na ahadi zikatimia.
ndiyo, ndiyo,
Hongera sana kwanza kwa mwaka huu 1971 ambao leo hii ndio unatufanya tunakamilisha miaka 50 ya jubilei ya fedha ya upadri wako.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Lakini